Matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa leo hii ni kuelekea mechi ya watani wa jadi ambapo Jumamosi wiki hii Yanga Sports Club, timu ya wananchi, itakuwa ugenini kucheza dhidi ya Simba Sports katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na unakuwa ni mchezo wa kwanza kuchezwa baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki Machi 17 mwaka huu. Mpaka kuelekea mchezo huu, Yanga imetoka kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Katika mchezo uliopita wa watani wa jadi Simba almanusura ifungwe baada ya kusawazisha dakika ya lala salama. Awali Yanga ilitangulia kupata bao lilofungwa kwa njia ya penati na Michael Sarpong dakika ya 31, penati iliyotokana na Joash Onyango kumwangusha Tuisila Kisinda ndani ya eneo la hatari la Simba.
TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wow, wow, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika derby ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel,
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini alikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty. Spidi ya Tuisila Kisinda inaenda kuwa na faida kwa upande wa Yanga. Joash Onyango Ochieng, nyota wa zamani wa Gor Mahia, amefanya blocking tatu mpaka hivi sasa, kadi ya njano ya kwanza, lakini haya madhambi aliyoyafanya hivi sasa, mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
Roho zina dunda ti ti ti. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka, wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic! Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty, akimfunga miongoni mwa makipa bora kwa kusave penalty Aishi Manula.
Hata hivyo, jioni kabisa dakika 86 Joash Onyango alisawazishia Simba na kuweka matokeo kuwa sare ya bao 1-1. Yanga inaingia katika mchezo huu ikiwa na kocha Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, aliyechukua nafasi ya Cedric Kaze wa Burundi aliyefungashiwa virago hivi karibuni. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza wa watani wa jadi kwa Nabi anayeonekana kwa makini zaidi kuhakikisha anafanya vizuri katika mtanange huu wa watani. Kuelekea mchezo huu, Yanga imesema itahakikisha inafanya vizuri kukonga nyoyo za mashabiki wake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah ouais. Merci à tout le monde d'être venu d'abord, à tous les journalistes d'être venus ici. Et je suis très très content d'abord d'aborder ces derbys à l'échelle africaine, un grand derby de la Tanzanie. Je suis très content, j'ai préparé mon match normalement, je n'ai pas donné plus ni moins, parce que je respecte toutes les équipes du championnat tanzanien et on prépare nos matchs avec beaucoup de sérieux et ces matchs, Ne diffère pas, en tout cas de mon côté, par rapport aux autres matchs.
Kwanza mwalimu ameanza kusema anashukuru kuwepo hapa na anashukuru pia waandishi wa habari pia kuhudhuria. Anachokisema ni kwamba mchezo wa kesho ameuandaa vizuri na anajua ni mechi itakuwa sio rahisi kwake, lakini kikubwa yeye ameandaa timu yake vizuri na anategemea mechi kuwa nzuri.
D'abord, je voulais vous féliciter en tant que Tanzanien. Donc, avant de répondre à la question, de vous féliciter de la qualité du derby Yanga Simba. C'est un derby qui est, je crois, classé cinquième africain. C'est un patrimoine du football tanzanien qu'il faudrait vraiment sauvegarder et encore promouvoir. Allez-y, comme ça je continue pas. Je vais.
Kwanza kocha kabla hajamjibu amesema anawapongeza sana Watanzania kwa dabi kama hii kubwa. Anaamini kwamba yeye ni dabi kama ya tano Afrika, so ni kitu kizuri. Ametoa mfano ni kama urithi ambaye mnatakiwa kuuzingatia sana kama Watanzania kwa sababu ni kitu kizuri na inavyoonekana imefika kwenye level ambaye ni nzuri. Amesema ni kitu ambacho mnatakiwa kuzingatia kama Watanzania.
Ok. Maintenant, pour répondre à monsieur, oui, j'ai déjà rencontré Simba en Champions League et rencontré aussi mon ami et collègue Didier Gomes, le coach de Simba.
Anakujibu sasa.
Je dois féliciter vraiment l'équipe de Simba des performances qu'elle est en train de faire sur le plan africain. Vas-y.
Anasema ni kweli amewahi kukutana na mwalimu, lakini kitu kikubwa ni kwamba yeye kwanza anampongeza coach kwa kiwango ambacho timu yake ilichokuwa nacho kwenye mashindano ya kimataifa na kwa ujumla kama Simba.
Et les performances qu'elle est en train de faire donnent vraiment une publicité très positive sur le football tanzanien, sur l'échelle africaine.
Na anasema kwa performance ambayo timu yake imeonyesha katika hayo mashindano, anaamini kwamba ni kitu kizuri pia kwa soka la Tanzania na ni kitu kizuri ambacho kinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinapanda kwenye mpira wetu wa Kitanzania.
Quant au Simba, c'est une très bonne équipe, mais vous savez, il n'y a pas une équipe de football qui n'a pas de faiblesse. Comme elle a des qualités, elle a aussi des faiblesses. Donc c'est une solide équipe qu'on respecte, mais qu'on craint pas, mais on respecte beaucoup. On connaît très bien Simba. Je pense que Simba a des qualités comme elle a aussi des compartiments où il y a aussi des faiblesses et ça c'est normal pour toutes les équipes.
Ya, yeye anasema kwamba ni kweli Simba ni timu nzuri, lakini kama mnavyojua kila timu kwenye mpira wetu wa miguu, kila timu inakuwa na uzuri wake pia na ubaya wake. So anaweza kusema kwamba yeye kama mwalimu of course anajua kwamba Simba ni timu nzuri, anaiheshimu lakini haihofii.
Wachezaji nao hawapo nyuma, kwani wanasema afe kipa afe beki afe mwizi afe mlinzi, ushindi ni lazima katika mchezo dhidi ya Simba Jumamosi hii.
Na niseme kwamba mashabiki wa timu yangu waje kwa wingi. Sisi tumejiandaa vizuri na pressure sisi kama wachezaji tumewaachia watu wa nchi. Sisi hatuna pressure. Mchezo tuliuandaa vizuri. Walimu wameweza kutoa kile ambacho wanacho ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kama alivyosema mwalimu, siwezi kuzungumza tumejiandaa hivi, tutafanya hivi, ni kama kuuza silaha, lakini niseme kwamba mashabiki waje kwa wingi. Sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na mechi tunaitaka of course. Ushauri ambaye naweza nikawapa wachezaji wenzangu, nahisi ni kuwa na utulivu kwa mechi ya kesho, kwa sababu kama nilivyoanza kusema ni mechi kubwa, of course ni mechi ambaye tunahitaji kurespect, lakini Kikubwa ni kufuata kile ambacho mwalimu ametuelekeza na kuwa cool, kwa sababu mwisho wa siku hii ni mpira tunacheza, tunatakiwa kufurahia kazi. Ila kitu kikubwa ni kwamba tufate masharti ya mwalimu, tufate alichotuambia, na mimi naamini hakuna mchezaji Tanzania ambaye hapendi kucheza mchezo wa kesho. Yaani kila mchezaji yote, iwe sijui wa Kagera iwe wapi wa wapi, yani anatamani kukutana na mechi ya kesho. So ni wakati wa mchezaji kuonesha kwamba yupo pale sio kwa bahati mbaya. Yuko pale kwa sababu anaweza. Na mimi naamini wachezaji wangu, mimi nawaamini kila mmoja anaweza.
Wachezaji wa kongwe wa Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya na Sekilojo Chambua hawapo nyuma. Wanasema mechi ya watani wa jadi siku zote huwa kali na ya aina yake, bila kujali rekodi ya siku za karibuni za timu hizo.
Mimi nakumbuka msimu wa 94 95 nikiwa Yanga Afrika. Yanga ujue walitimua wachezaji wao karibia robo tatu ya wachezaji wote, wakawa wamewafukuza, alafu wakawa wamewapandisha vijana wa Yanga Yoso Black Star kipindi kile. Vijana walikuwa wengi sana. Sasa ikaje ikatokea game kama hii ya Yanga na Simba. Sasa ujue kwanza mazingira yaliyokuwepo, watu wa Yanga kwanza walikuwa wameshakata tamaa. Maana ukija ukaangalia Simba walikuwa na kikosi bora, walikuwa ujua kina Madaraka Suleiman, kina Mchunga Bakari, wakina Dua, wachezaji walikuwepo wengi sana wazuri, wakina Edward Chumila. Simba walikuwa na kikosi kizuri yani. Sasa ukija ukaangalia sisi Yanga Afrika ndio hicho kama ninavyokuambia kilikuwa kikosi yani cha Yanga Yoso yani. Walikuwepo wakina Maalim Saleh Romario, kina Mzee Abdalla, kina Anuari Awazi Kaito, kina Katundu, kina Silvanus Ibrahimu, na mimi mwenyewe nilikuwepo, na bahati nzuri tukawa kidogo na wazoefu wachache kama Ruben Mgaza. Lakini mpaka siku ya mchezo inafika, watu wa Yanga walikata tamaa kabisa, walikuwa wanajua tunaenda kuaibika kule, tunaenda kupigwa si chini ya goli 5 au 6. Lakini sasa kama sisi wachezaji tukawa tumewatoa hofu watu wa Yanga, tumewaambia kabisa msiwe na wasiwasi, sisi tuna uhakika tutapambana. Maanake pamoja mnakuwa mnaona kama hii Yanga haiwezi kaimili yani kishindo cha wachezaji wa Simba, lakini sisi tunajua kabisa tuna uwezo wa kupambana nao wale. Na kweli siku ya mchezo ilipofika, tumeingia pale shamba la bibi. Wapenzi wa Yanga kwa kweli walikuwa wachache. Simba ndio karibia robo tatu walikuwa wameujaza ule uwanja. Lakini sisi tuliingia kwa kupambana, na bahati nzuri ujue tulipambana mpaka dakika ya mwisho. Watu wa Simba hawakuamini ile mechi tulitoa nao draw bila bila yani. Simba yani wakaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, kama tumewakosa hao watoto Yanga Yoso hatutawapata tena yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kwa sasa hivi naviona kama ndio game hii inayokuja. Watu wa Yanga kwa sasa hivi wanakuwa kama vile wamekata tamaa, lakini mimi bado na imani kabisa. Ujue hizi mechi za Simba na Yanga si kwanza mechi ambazo zinatabirika. Ndio maana mimi na imani au nawaambia watu wa Yanga wasikate tamaa wala wasiwe na wasiwasi. Na uhakika kabisa hii game maanake kwetu sisi wachezaji ndio mechi za kuosha nyota. Na uhakika hii game wachezaji wa Yanga watafanya kweli yani. Hawatakubali yani kufungwa kirahisi rahisi yani. Pamoja Simba sasa hivi inaonekana wako vizuri, lakini na uhakika kabisa wachezaji wa Yanga wataingia katika hiyo game kwa ajili ya kuwatoa machozi watu wa Yanga na kupata matokeo. Na game nyingine ambayo naweza nikaikumbuka, ni game nyingi zilipita, na kuna game moja ilikuwa 99, msimu wa 99 2000. Ilikuja hivyo hivyo na situation kama hivyo hivyo. Simba walikuwa na kikosi kizuri, alafu na sio Yanga tulikuwa na kikosi kizuri, lakini sasa kukawa kumeingia kama fitina fulani hivi, yakawa yameingia ingia maneno kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wamechukua mlungula, wamechukua pesa. Sasa zile habari ujue zilitapakaa sana. Na mbaya zaidi ujue katika hizi timu mbili kunakuwa kuna mamluki. Kuna watu ambao yani sisi yani baadhi ya wachezaji tulikuwa tunawajua kabisa yani hao watu sio wa upande wetu. Lakini wakawa wamejipenyeza wanaonekana kama wa upande wetu, ndio wakawa wamesambaza sumu kwa watu wa Yanga kwamba wakina Malima, wakina Kizota, kina Lunyamila, yani Kina Idi Moshi, yani wachezaji wengi wengi, kina Manyika, kwamba tumechukua pesa. Kitu ambacho baadaye bahati nzuri tukaja tukakaa na Abbas Tarimba, yeye mwenyewe akaja akatuuliza, wanangu, tunasikia hivi na hivi. Tukamwambia mzee, usiwe na wasiwasi, hizi tunajua ni propaganda tu. Sasa hivi hapa watakuja paka watu wa Simba kuja kuwanywesha sumu kwamba wametupa sisi hela, lakini mpira unachezwa hadharani. Tunachowaomba, njooni mtuhukumu pale uwanjani. Kama mkiona yani performance yetu sisi ni mbovu, basi kubalini hayo maneno. Na kweli Tarimba akatuambia kabisa, wanangu, mimi nawaamini. Walikuwa na wakina mzee Katundu, kina mzee Matunda, wakasema wanangu, tunakwenda uwanjani, lakini kitakachotokea uwanjani ndicho tutakachowahukumu. Kweli wakaja uwanjani kishingo upande, lakini tunashukuru ile game tulipambana kufa na kupona. Maana bahati nzuri wachezaji wenyewe kwa wenyewe tukawa tumeambiana kabisa, jama, hii mechi ili kuwafumba watu mdomo inatakiwa tupate matokeo. Na kweli ile game tuliwapiga Simba goli 3-1. Magoli yalifungwa na Kali Ongala, Salvatore Edward na Idi Moshi. Tukawa tumewapiga Simba goli 3-1. Goli lao la Simba alifunga Jumaamiri Pele wa Mwanza. Sasa ujue vitu kama hivi kwenye hizi dabi za Simba na Yanga huwa kuna mambo mengi sana. Sasa hivi najua maneno yatakuwa yamesemwa mengi sana yani kwa ajili labda ya kuizoofisha Yanga. Lakini mimi na uhakika wachezaji ni ujue wana akili zao timamu. Hii katika huu msimu wanajua kabisa ili kuwafurahisha wapenzi wa Yanga ni kuifunga Simba. Ndio maana mimi nawatoa hofu watu wa Yanga sasa hivi wasisikilize maneno ya watu, wanachotakiwa waiamini Yanga Afrika, na uhakika kabisa kwa hiki kikosi kilichopo kina uwezo mkubwa sana wa kuifunga Simba.
Mechi ambayo naikumbuka sana kati ya mechi kati ya Simba na Yanga au Kariakoo ya Dabi, kusema kweli ni mechi nyingi ambazo nazikumbuka, lakini nasema hivyo kwa sababu nimepata bahati ya kuifunga Simba mara nyingi, na mara nyingi ukiifunga Simba ni jambo la kufurahisha na ni mechi kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo labda naweza kuitaja moja kati ya hizo goli 7 ambazo niliwafunga Simba, ambazo mimi binafsi nasema kwamba zilikuwa kubwa na zilikuwa nzuri kwangu, kwa sababu unapoifunga Simba ni jambo la afya kwa watu ambao wanaipenda klabu ya Yanga, lakini vile vile kila mwana Yanga anafurahi. Kwa hiyo mechi ambayo naweza kusema ni ya kimazingira tu ni kwamba mechi ya Ligi ya Muungano iliyochezwa mwaka 1997 ilikuwa mechi ya marudiano kati yetu na Simba iliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Wakati ule makamu wa rais Omari Ali Juma marehemu ndiye alikuwa mgeni rasmi. Naikumbuka kwa sababu mbili. Nilitoka kupata mtoto wangu wa kwanza ambaye amezaliwa mwaka 1996, anaitwa Lisa Sekilojo Chambua. Lile goli nililofunga nilimpa zawadi kwa sababu goli lenyewe ilikuwa sisi, mazingira ya mchezo ilikuwa lazima Yanga sisi tushinde ndio tunakuwa bingwa. Lakini huo bingwa wa Ligi ya Muungano unakuwa kwa mara ya tatu mfululizo. Na hivyo kwa sheria zile lile kombe tulilichukua moja kwa moja. Na sababu nyingine ni kwamba Simba wao ilikuwa wakipata draw tu wao wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi nilifunga goli katika dakika ya 88. Wakati huo watu wengi walikuwa washaanza kuondoka uwanjani, mimi nikaweza kufunga goli hilo na hivyo kuifanya klabu yangu ya Yanga kutoka na ushindi, na si ushindi tu lakini pia na lile kombe la Muungano. Wakati ule tunacheza Ligi ya Muungano likawa tumelichukua moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni mara ya tatu mfululizo. Kikosi cha Simba kinaonekana kiko bora ukilinganisha na Yanga, lakini hiyo haijalishi kwa sababu kwa historia ya hizi timu ni kwamba hakuna mwenye uhakika wa mechi hiyo kutokana na hiyo pressure. Kuna pressure kubwa kwa wanachama, kuna pressure kubwa kwa mashabiki na nchi kwa ujumla, na ni game ambayo inazungumzwa sana mitaani na kila vyombo vya habari. Nakumbuka hata kipindi tunacheza sisi tulikuwa ikikaribia huu mchezo tunakatazwa hata kusoma soma magazeti kwa sababu yanaweza zile habari zinazoandikwa unaweza ukaona kwamba labda zinaweza zikatutoa katika mchezo. Hivyo inaonyesha hiyo picha kwamba ni mchezo ambao unakuwa mgumu na wenye pressure kubwa. Kinachotakiwa kwa wachezaji ni kuondoa hiyo pressure Ni kuiondoa hiyo pressure ndiyo siri ya mafanikio. Lakini pia vile vile pia wachezaji wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia ili waweze kuimudu hali hiyo wanapokuwa uwanjani, kwa sababu unapokuwa huna wasiwasi, huna hofu, huna uoga, na mchezaji mkubwa ndivyo inavyotakiwa awe. Lazima aweze kucheza timu mechi kubwa kama hizo, kwa sababu ndiyo mechi ambazo zinamtangaza zaidi kuliko mechi nyingine. Kwangu mimi nilikuwa sina wasiwasi kusema kweli ninapokuwa tunacheza na Simba kwa sababu hiyo. Kwanza niligundua ni mechi kubwa ambayo kila mtu anaifikiria, kila mtu anaizungumza. Kwa hiyo unapofanya vizuri ndiyo pale mchezaji unapokuwa maarufu na kupata umaarufu mkubwa. Kwa hiyo niwatake wachezaji wetu hasa wa Yanga kwamba mechi hii wasiogope, ionekane kama ni mechi ya kawaida kabisa, kama ambavyo tumefanya katika mechi mbili zilizopita. Nadhani ilikuwa msimu uliopita pale ambapo tulidraw mechi ambayo watu wengi hawakutarajia. Tukatoka 2-2 kwa magoli yaliyofungwa na Mapinduzi Balama na goli lingine lilifungwa na Banka. Unaweza kuona hata watu Simba wenyewe walishangaa. Kwa hiyo niwaombe wachezaji wa Yanga kwamba ni mechi ya kawaida, ni mechi ambayo inamtangaza mchezaji, waingie pale wakijiamini na viongozi na wanachama pamoja na mwalimu, kazi yao iwe tu kuandaa wachezaji kisaikolojia waweze kukabili ile pressure inayotokea pale uwanjani.
I love you Yanga.
Mtaani kukoje kuelekea mchezo wa watani wa jadi ya tawi la Yanga la Msisiri lililopo Kinondoni, Dar es Salaam? Wao wana hamasa kubwa huku wakitamba kuifunga Simba pale kwa Mkapa.
Tunasema kwamba mpira unachezwa kiwanjani na mpira point, wala sio ball position. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Tunakwenda Jumamosi, hatutaki maneno mengi, tunakwenda kucheza na Simba. Na tuna imani kwamba ndio mechi yetu ambayo tunaenda kutengeneza historia. Yaani baada ya kushinda mechi iliyopita na hii tunaenda kushinda pia. Kwa wajiandae kisaikolojia.
Tunajiandaa kumuua mnyama na hatuna sababu yoyote ya kushindwa kumuua mnyama. Sisi tumejipanga na tuna imani na timu yetu na viongozi, tuna imani nao. Kwa hiyo sisi tujeni kifua mbele na wala hakuna mtu wa kusita. Amini usiamini, mnyama anakufa tarehe 8. Piga kelele!
Tarehe 8 lazima afe. Ile kawaida yao ya kung'oa viti mwaka huu atang'oa uwanja mzima, kwa sababu tutapiga bao nyingi sana. Hawazishuki chini ya bao 5. Alafu sasa tunasema tena ile baraka ya kwenda na matokeo yao uwanjani waachane nayo, kwa sababu wakenda na matokeo uwanjani wataumia sana. Ili tukio wataumia. Tunawaambia timu letu, tunamwomba kocha alipange vizuri kama kawaida, kule nyuma kule ukuta ule ule, asikatishe mtu kama kombe la Mapinduzi tulivyowapiga.
Simba anaenda kugeuzwa kuwa nyani. Simba kwa jina anaitwa Amon Ngoi maarufu kama Kingpin Chote Maliki HB wa Kichaga. Pointi 3 ndo muhimu. Ball position hata wakacheze, hata wadai yule dada anayepiga dandana uwanjani sisi tunamuona kila siku, tunaona anajua sana. Kwa hiyo hizo nyingine zote ni kelele tu. Labda niwaambie wasiingize timu kama kweli wanajipenda, wasilete timu. Kwa sababu yule Carlos Di Camo Estanio Carlinhos atakuwepo, Mukoko Tonombe atakuwepo. Sitaki kumpangia kocha timu. Najua kocha ni mzuri, wachezaji ni wazuri, na pointi 3 kwa Simba ni muhimu sana. Yanga oye!
Mnyama akae pembeni, asisogee kabisa kutoka mwituni aje mjini, atashindwa kurudi. Matokeo yake ngozi yake ni halali na meno yake ni halali kwetu. Hiyo ni siku ya tarehe 8. Akae ajue, akae ajue kabisa, ni bora asije kuliko aje arudi wenzake wamtafute kule msituni, jamani mwenzetu kaenda wapi? Kumbe kishapotelea mikononi mwa Yanga. Yanga ni hatari, imejipanga kumuua mnyama tarehe 8 bila ya matatizo, iwe isiwe, mapema.
Pointi 3 tunaongeza kwenye kibindo chetu.
Simba ni timu ya kawaida sana. Tena ya kawaida kiasi kwamba hata wakicheza na Ruvu wanaweza kupata matokeo. Ila kinachowapa gap ni ule uwanja wa Taifa kuona kama vile ndio uwanja wao kwao. Wana msemaji mlopokaji, wanawakatisha tamaa watu, lakini si Yanga tumesema tarehe 8 hakuna mtu akukata tamaa. Mechi ya kwanza tuliwaonyesha, raundi hii tunawapiga kabisa mapema. Mechi saa 10:30, 11 na dakika 20 tushaimaliza mechi mapema. Wajiandae kungoa viti kama walivyongoa miaka miwili mitatu iliyopita. Maana ndio desturi. Ila wenzetu wapewe adhabu kwa kitu kama hicho, ndio maana wanaona kitu cha kawaida. Lakini kungoa viti safari wanangoa kweli. Kwa sababu kwa kujiamini kwao kama walivyokuwa wanajiamini miaka mitatu minne iliyopita. Tunasema ni kwamba sasa basi washaanza polepole sio za marefali. Washaanza polepole za marefali. Sasa tunawaambia Manara asimame katikati. Kwa sasa hivi tulivyojipanga, Manara asimame katikati, Kabulu awe pembeni, Aveva awe pembeni, tunawapiga mapema.
Kutoka Msisiri na sasa twende Manyara, ambapo mashabiki wa Yanga huko nao wanasema lazima Simba apigwe katika mtanange huo tano wa jadi.
Mchezo wa Jumamosi unaweza kuwa mzuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Tumejipanga vizuri pamoja na wachezaji wa Yanga, kocha pia yuko vizuri, kwa daima mbele nyuma mwiko. Yanga tunashinda.
Tunawapa dakika 15 tu za kucheza mpira basi. Hizo nyingine ni maumivu.
Simba ametoka kwenye ubavu wa Yanga. Kwa hiyo tunamfahamu, ndio maana miaka mingi tumekuwa tukijipigia. Hizo rekodi tunazo, zipo tu, zipo wazi. Tunajipigia tu kwa sababu tunamfahamu. Sisi tunajua tumguse wapi, tufanye nini hivyo.
Kwanza nina matumaini makubwa ya kupata pointi 3 muhimu na ushindi wa zaidi ya goli moja. Kwa hiyo naamini timu yangu iko vizuri, sio upande tu wa magolikipa, upande wa ulinzi, katikati pamoja na washambuliaji. Kwa hiyo naamini mechi ya Jumamosi kila kitu kitakaa sawa, tunaoshinda zaidi ya goli moja.
Sisi ni wananchi.
Huko jijini Mwanza katika kisiwa cha Nafuba kilichopo wilayani Ukerewe kumezinduliwa tawi jipya la mashabiki wa Yanga. Uzinduzi huu ulitanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi kwenye eneo la zahanati, utoaji wa zawadi kwa wagonjwa waliolazwa kabla ya harambee iliyolenga kukusanya fedha za ukamilishaji wa ofisi ya tawi la Yanga.
Kadi ambazo tunazo sasa hivi ni za tawi, za utambulisho kwamba mimi nakaa Nafuba, mimi nakaa Nansio, mimi nakaa Msozi, mimi nakaa sijui wapi hapo Nafuba gani huko, ndio hivyo. Lakini kuna kadi ya taifa ambayo ni shilingi 40,000 na ngapi na mbili.
Nam, hao ndiyo wananchi wana jambo lao Jumamosi hii. Hii ni Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe Simba. Lazima afe kwa Mkapa.